Minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukia habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana, tunakaribisha katika msururu wa vipindi vyetu hivi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii. Jina langu ni Hassan Roki, na ilivyo ada na kawaida, aliye katika studio zetu hizi kutuendelezea mada hii, kutupa maelekezo na maelezo, si mwingine bali ni Sheikh Salim Mwega, ambaye moja kwa moja nimpe kipaza sauti ili tuweze kufaidika na aliyotuletea siku hii ya leo. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na karibu sana.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Hassan. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zanguni Waislamu, watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ni siku nyingine tumepata taufiki ya kuweza kukutana tena kuzungumzia mafunzo yanayopatikana kwenye chuo hiki kikuu cha Karbala, chuo cha Imam Hussein ambacho katuachia katika historia ili tuweze kupata nini chemchemi ambayo inayotokana na mafunzo au na chuo hiki. Tukiendelea na mazungumzo ambayo tulikuwa tumeanza katika kikao kilichotangulia, tulizungumza kuhusu jambo la tatu ambalo linapatikana katika somo au katika chuo hiki cha Karbala. Kuna mambo mengi tu yanapatikana, na katika mambo ambayo ni muhimu na yanalete mwamko kwenye umma au kwenye jamii ni jambo la nidhamu. Na hili jambo linahitaji kutumika na watu kufaidika nalo, na ni jambo muhimu sana kama tulivyoelezea kwenye kikao kilichotangulia. Nidhamu ni kitu ambacho au order pia kwa Kiingereza tunaweza kusema, na pia tutaweza kusema pia neno lingine mtu kuwa na indhibat. Tuweza kusema kwa jina gani la Kiingereza?
Na mpangilio wa mambo yake, discipline.
Ni nidhamu bado kwa Kiswahili. Asante, discipline ndio nzuri kabisa. Sasa ni mambo ambayo kuwa order na discipline ni kitu muhimu, au nidhamu kwa ujumla ni kitu ambacho muhimu sana katika maisha. Tunaona kama tulivyosema ya kwamba Imam Hussein aliwawekea nidhamu, na vita vyake ambavyo alivyopigana navyo alipigana kwa nidhamu maalumu, bali ni jambo ambalo limewekwa katika Qur'an. Ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilillahi saffan kaannahum bunyanun marsus, wale ambao wanapigana vita wakiwa safu, wamejipanga sawa sawa, kana kwamba au wao mfano wa nini? Bunyanun marsus, ni jengo lililo kakamavu, limejengeka, liko thabit, ambalo halina kutokuwa na nini kuyumba yumba au kwa kusema hivyo. Sasa hili ni jambo ambalo Mtume aliamrishwa na Mwenyezi Mungu na ikawa ameanzisha vita aina hivi, na ndio Imam Hussein, Imam Ali pia wametumia mbinu hizi za vita. Sasa tukirudi, tulisema ya kwamba tunakuta ya kwamba nidhamu katika maisha ni kitu ambacho ni muhimu na ni kitu ambacho kina faida sana katika maisha yetu. Bali Mwenyezi Mungu katika umbile lake, maumbile yake ameumba ulimwengu kwa nidhamu, na hii nidhamu hii ndio inatuelekeza kumjua Mwenyezi Mungu. Tunaona hata Qur'ani pia inaelezea nidhamu iliyoko ndani yake. La shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamara wal-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, yani kwamba jua halina ruhusa ya kwamba litangulie mwezi katika mwendo wake na nini, wala lailu sabiqu an-nahar, wala usiku hauwezi kutangulia mchana.
Qamara wala lailu sabiqu nahar yasbahun. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hawezi ukatangulia mchana.
Kullun fi falakin yasbahun, jua Mwezi na vyote vilivyoko pia, fi falakin yasbahun, vina nini?
Falaki ya orbit yake maalum, hakuna inayoingilia nyingine katika.
Vinazunguka katika orbit, inazunguka, hazitoki kwenye nyingine. Sasa hata kuna nini, hata aya yenyewe ukiangalia neno hili lenyewe vile lilivyo linaonyesha ile nidhamu iliyoko. Ukiandika neno hata katika neno nini, neno kullun fi falakin yasbahun, eh?
Mm. Mm.
Sasa toa neno hili kwa upande huu mwingine, kullun fi falakin, rudisha hilo hilo neno k lam, yani kullun fi fe ye falakin, alafu fe lam k.
Mm. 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 Mm.
Hebu rudishe tena, rudisha upande huu, anzia huko falakin, i kaf lam fe, tena inarudi ke kaf.
Mm. Ah, ni kullun. Mm. Ni kul. Mm. Mm.
Angalia herufi hizi za mwanzo, kullun fi, yani kaf lam fe, na ile nyingine falakin.
Mm. Fi. Ni. Mm.
Falakin ni kaf
Ni fe falaki na kurudi nyuma ni kaf lam fe.
fe kaf lam, yani ukienda hivi, lakini ukirudi hivi kaf lam fe,
Kullun fi ni kaf lam fe, huku ni kaf lam fa.
falakin yasba. Hiyo kullun fi falakin, na ndio bado kullun fi falakin, yani maana yake zinaenda zikirudi, zinaenda zikirudi, yani hamna.
Ndio kullu min falakin. Mm.
Sasa hiyo ni kuonyesha kuna nidhamu maalum ambayo iko, ambayo haitoki, hazitoki ndani yake. Kwa hivyo maumbile pia yamepangwa kwa nidhamu, na hii inatufikishia kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba nidhamu kama hii haiwezi kutokea tu kiholela holela kihivi hivi tu, lazima kuwa kuna yule ambaye ni mjuzi ambaye ameweka nidhamu hii.
Mm.
Sasa kuna mkuta pia tunaikuta Qur'an pia ndani yake ina nidhamu vile ilivyopangwa, herufi zake pia imepangwa.
Nidhamu yake maalum.
Kuna nini taratibu hata elfu, yani namba 19 ambayo iko ndani hata katika maandishi tu ya Qur'ani.
Mm.
Kuna wajuzi wanapochambua walisema kuna mmoja ambao katika hesabu ukiangalia imepangika kwa 19. Hesabu aya zote zilizoko ndani ya Qur'ani zinagawanyika kwa 19. Herufi zilizoko za Bismillah ni 19. Ukiangalia kila sura utaigawanya 19, inagawanyika kwa 19. Yani kila mahali utaenda, kila namba utakayoipata katika Qur'ani imepangika kwa nidhamu 16, na kuna taratibu 19 kwa taratibu maalum.
Mm. 19.
Hii ni kidhahiri, bali yenyewe Qur'ani inatufundisha nidhamu.
Mm.
Imam Ali anasema Qur'ani vile ilivyo, nasema ala inna fihi ilmu ma yati, yani tambueni ya kwamba ndani yake kuna elimu ya yale yatakayokuja, inatabiria yale yatakayokuja.
Mm. Mm.
Wal hadithu anil madhi, na pia inakupatia maelezo, habari, hadithi, mazungumzo kuhusu yaliyopita.
Mm.
Wadawau daikum, na ni dawa ya magonjwa yenu, ya maradhi yenu.
Mm. Ni dawa ya magonjwa, maradhi ya
Wanathmi ma bainakum, na hii sasa ndio muhimu, inawapatia nadhmu baina yenu, discipline na mpangilio wa mambo yenu pia vile yalivyo.
ndio nadhm, discipline, mpango maalum.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu amepanga ulimwengu na mambo yote. Kwa tukirudi kwa maisha pia ya mtume na maimamu, tunakuta hususan, tuchukue tu mfano wa Imam Ali, tunakuta wao wote walikuwa wanaishi katika nidhamu.
Mm. Mm.
Maulamaa pia wamekuwa wanaishi katika nidhamu, yani hawaishi hivi hivi tu bila mpango. Katika kuna discipline ambayo wako nayo, kuna nidhamu ambayo wako nayo ambayo wameifuata bila kutoka ndani yake.
Mm.
Tunamkuta Imam Ali, kuna huyu mfuasi wake ambaye alikuwa pamoja naye, alikuwa akiitwa Asbagh ibn Nabata.
Mm.
Walikuwa naye kwa mchana, alafu Imam ilipofika jioni akamwambia njoo kwangu tulale nyumbani. Na walikuwa ada hii walikuwa nayo, yani watu wakati mwingine wanakaribishana nyumbani, mtu analala.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Wamefika nyumbani, anasema leo utalala hapa, basi tena hamna mambo zaidi hapo.
Mm.
Basi yeye alifika akalala, na kulikuwa na chumba cha juu kama vile alivyoelezea kwenye dari, na huku chini kwenye saha ambao kuna sehemu pia mtu anaweza kupumzika. Basi anasema mimi nililala huku kwenye saha.
Mm.
Imam Ali akapanda akalala kwenye chumba cha juu.
Mm. Mm.
Lakini alipopanda hakukaa muda mrefu, ila tu baada ya muda mfupi nikaona tena ni usiku, akashuka tena akaona, nikamwona anafanya ibada.
Mm. Mm.
Na tulikuwa tumeshinda naye, amechoka kweli, kazi nyingi. Sasa akamwambia, unge kidogo ungepumzika angalau uache mambo mengine kidogo usiku pumzike, umeingia hata hujapumzika itoshavyo, umeamka tayari kufanya ibada na nini.
Mm.
Akamwambia kwamba mimi innimtu leila samahani, innumtu nahara dhayatu raiyati, nikilala mchana nitakuwa nimewapoteza umma wangu, raia wangu.
Mm.
Wa innimtu leila dhayatu nafsi, nikilala mchana, nikilala usiku nitakuwa nimepoteza nafsi yangu. Sasa kwa hivyo ninapunguza usingizi wangu au ninajipangia katika wakati wangu, wakati wangu wa nafsi yangu na wakati wa raia. Yani si nisiwapatie kila wakati, na pia nisichukue pia na wakati wote kwa ajili ya nafsi yangu. Najaribu kupanga. Na tunapata maulamaa pia vile vile tunawakuta walikuwa wanajitahidi kufatana na maisha ya walioyaona Ahlul Bait wakiishi, kufatana na maisha walioishi mitume. Na ukisoma maisha ya maulamaa unakuta pia wanajaribu kujipanga. Tukitoa mfano mmoja, mfano kama vile Imam Khomeini, historia yake wanavyoelezea vile alivyokuwa akiishi, wanasema alikuwa mchana kutwa, kwa mfano yuko na masomo na majukumu.
Ndio. Ndio.
Yule ambaye alikuwa alipokuwa Najaf kwa mfano, kabla ya kuja Iran, unakuta alikuwa akikaa mpaka usiku, analala kidogo baada ya Isha.
Mm.
Baada ya Isha kwa muda mfupi tu, yani lisali moja, masaa mawili kwa mfano, kwa muda mfupi. Alafu usiku saa 8 za usiku anaamka, halali tena, anabaki akifanya mutala, tahkiki, anasoma bahthi pia, sababu ni msomi.
Nasoma Qur'ani.
Kesho pia ana masomo anafundisha, anaandika vitabu na nini, mpaka kufikia wakati wa asubuhi, na ibada zake pia za salatu la tahajjud na nini, mpaka kufikia salatu subhi. Baada ya swala anafanya pia dua zake baada ya swala, Qur'ani na nini, na ziara zile, ziara ta Ashura alikuwa akifanya ile ya kusoma 100 zile
Laana 100 na salamu 100.
anaisoma hivyo, alafu kisha na dua yake na raka zake mbili, ile kwa urefu wake, sio kwa ufupi.
Mm. Kwa mukhtasari ile.
Basi anamaliza na nini, alafu kisha kabla ya kwenda masomo analala kwa muda mfupi tena kama nusu saa mpaka kufikia saa 1 asubuhi, saa 1:30 asubuhi tena utakuta anaondoka, anashinda katika masomo na nini mpaka kufikia saa 6 kabla ya dhuhuri. Anakuja analala kidogo tena kabla ya dhuhuri, kabla ya swala, alafu anaenda kuswalisha. Akirudi tena na kuwa katika shughuli za kufundisha na bahathi na nini na kukutana na watu. Sasa hayo ndio alikuwa maisha yake. Yani kwa umri wake wanasema ya kwamba katika wakati wake alikuwa akilala masaa 3, ukikusanya yote anakuwa ni masaa 3.5.
Kwa siku. Mm.
Yani wakati mwingi yuko katika shughuli hizi.
Shughuli.
Bali hata alipokuwa Ufaransa, tunaambiwa alipokuwa Ufaransa kuna ni Mkristo ambaye anaelezea, ambaye alikuwa akiishi jirani yake, anasema alikuwa Imam Khomeini alikuwa na nidhamu kiasi kwamba yeye alikuwa na set saa yake kule, kwa sababu kila siku kwa mfano anamuona akitoka saa fulani ndio anatoka mahali fulani, saa fulani ndio anaenda kwa jambo fulani, yani imepangika, hachelewi hata dakika, kiasi kwamba yeye alikuwa akicheki time yake ya kwamba saa yangu iko sahihi kutokana na huyu.
Mm. Dakika moja Sheikh. Kulingana na Imam Khomeini.
Sasa hii ni maisha ambayo tunapata katika maulama. Sio huyu ni mfano mmoja, maulama wengi wana nidhamu ambayo wanafuata, maimamu pia vile vile. Naam.
Naam, tupumzike kisha baadaye tuendelee. Mpendwa mtazamaji.
Mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia kujipangia maisha, kupanga muda, kuwa na nidhamu na mpangilio katika maisha. Na tulikuwa tunaangalia visa vya maulama, hasa Imam Khomeini. Wanasema kwamba alikuwa akilala kama masaa 3.5. Na tukiangalia pia kiongozi mwadhamu Imam Khamenei pia nafikiri ada yake ni hiyo hiyo, kwamba kuna wakati kabla swala ya dhuhuri anapumzika, lakini baadaye kila wakati anakuwa yuko kwenye shughuli za masomo.
Ndio. Yuko.
Na tukiiga mifano kama hii, yani ndio mifano ya kuigwa.
Kuna mifano mingi tu ya maulamaa tunaona wako katika nidhamu maalumu ya maisha yao ya kwamba na wanafundisha.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa nikitoa pia mfano mmoja tu mwingine, kama vile kuna ustadhi wangu ambaye nikasoma kwake, yeye ni katika maraje taklid, na yeye pia alikuwa kuna waliomtembelea katika wanafunzi ambao waliosoma pamoja nao, walikuwa wakimwangalia wanashangazwa na yeye, kwa sababu wakiangalia vitabu alivyoandika ni vingi kwa umri wake, na hali ya kuwa wanafunzi wenzake ambao walikuwa wakisoma naye katika marhala moja, sasa si walikuwa wakiwaambia, vipi umeweza kufikia wakati unatoa wakati wapi katika mambo haya?
Mm. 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 Ndio. Ndio, ndio. Mm. Mm. Ni vingi sana. Mm. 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 Unapata wapi wakati? Mm.
Yeye aliwajibu vipi? Akasema, mimi nashangazwa nyinyi wakati mwingi mlionao mnautumia vipi?
Unatoa wapi?
Mnautumia vipi?
Mm.
Yani mna wakati mwingi mnaupoteza.
Mm. Mm.
Lakini yeye anasema anashangazwa upande na wale wanashangazwa ya kwamba yani
Mm. Wenyewe unatoa wapi wakati wa kunania? Na anasema nyinyi mnapata wapi wakati wa kutofanya mambo haya, yani kufanya kujishughulisha na mambo mengine?
wakati akawa sasa ndio alikuwa akituambia kwamba anasema ya kwamba wakati ukiupanga unakuwa mwingi, ukikosa kuupanga wakati ni mchache, unapotea mwingi.
Mm. Mchache sana. Mchache sana.
Lakini ukipanga kiasi fulani unakuta kuna watu ambao utakuta kuna hata na kuna mmoja ambaye tulikuwa katika vijana tulikuwa nimekutana naye katika itikafu, tumeketi kwenye itikafu, ni katika itikafu siku tatu tutakuwa msikitini, hatutoki nje.
Mm. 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 Ndio.
Lakini ilipofika baada ya swala nilimuona kijana anaandika timetable yake katika itikafu, anaandika ya kwamba saa fulani nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi mpaka kufikia jioni.
Mm. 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 Mimi nitafanya nini? Mm.
Kesho yake pia vile vile ana program yake.
Mm.
Yani alinishangaza nidhamu yake hata katika sehemu kama ile ambayo sisi watu wengi wanasema kwamba tumekuja
Mm.
kupoteza wakati.
Ndio.
Yani hatuji, tunakaa tu ndani ya msikiti,
Itikafu kwa sababu ni kukaa ndani ya msikiti, yani hiyo nani, mujarrad tu kwamba uko ndani ya msikiti, umejitoa nje ya dunia hiyo tu, kwamba umejitenga na dunia hii tayari yenyewe inakujenga.
hautoki, hakuna transactions ambazo unafanya. Ni ibada tosha. Dunia ni ibada tosha, hata masaa yote bado uko kwenye ibada, like anataka kufaidika zaidi na wakati wake zaidi, basi kapanga kitu kama hicho.
Kwa hiyo hata mtu akilala katika itikafu kidogo, masaa yote yani bado katika ibada. Lakini huyu kijana naam, naam, naam. Mm.
Sasa nidhamu
Nilimshuhudia mtu mimi ndani katika mashekhe amesoma Qur'ani ndani ya siku hizo tatu nzima. Mm. Yeye alikuwa akilala kidogo, akiamka ni yeye na Qur'ani.
Ndiyo amejipanga kwa sababu waona ukiupanga wakati unafaidika zaidi.
Kilala akiamka ni yeye na Qur'ani. Naam.
Sasa hata nikitoa pia mfano wa huyo huyo ustadhi ambaye kuna mmoja alikuwa akituelezea yani kuhusiana na ustadhi huyo ambaye nilikuwa naelezea, ambaye ni katika maraji, ambaye ni mwalimu wetu, vile alifaidika na wakati wake.
Mm. Mm. Mm.
Anasema zamani pia akiwa bado kijana waliingia kwenye itikafu, akamuona amebeba vitabu vinne hivi,
Mm. Mm.
akamuuliza vizito, anasema unakuja kufanya nini na vitabu?
Vizito utavisomaje?
Si tunaenda kufanya ibada ya Qur'an.
Ibada. Mm. Mm.
Sema ndio, nimekuja hapa nipate fursa pia nzuri ya kusoma vitabu hivi.
Eh.
Na alisoma kwa muda kiwango kile anachohitaji, yani sio ati kwamba amekuja kupoteza hizo siku tatu, atatoka hapo amepitia vitabu hivi vinne.
Eh. Eh. Eh, ndio. Ndio. Mm.
Sio yani kitu hiyo nidhamu ambaye ameiweka katika maisha yake.
Mm. Bali katika hadithi ambayo tumeitaja ya Unwan Basri kukuja kwa Imam Jafar Sadiq akapewa yale maagizo kwamba usile kitu usichokipenda kwa sababu kinarithisha uozo wa akili.
Ehe.
Imamu ni kama anamwambia tu kwamba we bwana, ulikuwa kunta takhtalif ila Malik, fakhtalif ilayhi fala tushghilni an wurdi, usinishughulishe mimi na nani, kwa sababu mimi kila Imamu anasema ana rajulun matlub, mimi nina shughuli, niko busy sana, kila saa mimi nina uradi, kwa hiyo usije ukanishughulisha na uradi wangu.
Asante. Na uradi wangu.
Huyu ni Imam Sadiq anasema ana uradi katika kila saa, yani wakati wake ameupangilia katika.
Anajiradi yenye.
Kwa hiyo ni kweli nidhamu.
Mpangilio katika maisha ni muhimu sana. Tukiendelea pia sasa, tukiangalia nidhamu katika Uislamu, katika mambo yapi ambayo yako. Kuna ni ya kwanza kabisa tuzungumze nidhamu katika sheria ya Kiislamu. Tunakuta jambo hili nidhamu katika sheria ya Kiislamu ya kwamba sheria inahitajika pia, yani imeweka jambo la nidhamu kwamba mtu asivunje nidhamu, hauhitajiki, ni katika sheria, ni wajibu kufata nidhamu na ni haramu kuvunja nidhamu.
Ndio wewe kufuata nidhamu, kuvunja nidhamu.
Yani Uislamu unatilia mkazo, yani hata nidhamu, hata uwe katika nchi isiyokuwa inafata sheria za Kiislamu, ni lazima katika jamii ile uishi na nidhamu ile ambayo iko hapo ndani. Maulama wanasema ya kwamba mtu hafai kabisa kufanya kinyume chake, na ukifanya vile utakuwa unapata dhambi. Ndio wanasema mukhalafatun an-nadhm, kuvunja au kuhalifu nidhamu. Yani wewe sasa, wewe Muislamu, wengine, na ndio sababu hawa ma-extremist ambao sio wanapingana na Uislamu, ambao wanavunja sifa ya Waislamu, wanatuaibisha kwa wasio kwa Waislamu, wanawaambia Waislamu ya kwamba nyinyi msifate sheria zilizoko katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, msipinge sheria tu ni zile ambazo ziko katika Uislamu.
Sheria ni zile za Uislamu.
Kwa hivyo tunatakikana tuvunje, tupigane na nchi hizi, ni sheria hazifai na mambo kama haya na sawa.
Heshimu na serikali kila wakati.
Uislamu unasema nini? Wanaelezea kinyume cha Uislamu. Maulamaa kufuatana na hata maulamaa wa Kishia katika fatwa wanapitisha fatwa, wanasema ya kwamba mtu, sheria ambazo zimewekwa kwa mfano za shirika za maji, shirika za umeme na mengineyo ambayo yako katika jamii,
Zinaitwa ni taazirat hizo nani gani?
zinahitaji kufatwa na mtu hatakikani kuvunja, kwa sababu ni nidhamu ambayo iliwekwa katika jamii ya kuhifadhi nidhamu ya jamii.
Kuvunja ni haramu.
Vyovyote vile mtu anatakikana kuzifuata, na ukifanya kinyume chake itakuwa
Mtu huyu huyu akienda katika barabara anakaa, huyo anasema pingana na nani, lakini hizi sheria za barabara hazijawekwa na Qur'an wala na Uislamu.
naam. Sheria pia hizo.
Taa zile za kwenye njia panda zile zikiwekwa, ikiwaka nyekundu anasimama.
Kuna wengine
Ni sheria ambazo hazijawekwa na Uislamu, lakini bado huyu pamoja na extremist wake anakuja tena anakuja na kuambia kwamba wewe usifuate sheria za nchi. Kitu ambacho
Hizi sheria ambazo ziko ni za kuchunga nidhamu. Hata gari mtu anatakana katika kuendeshaji wa gari, mtu anatakana kuchunga.
ndio ndio ndio
Huwezi kusema lazima iwe imetoka aya ya Qur'ani au hadithi imetaja hiyo. La, si lazima aya maalumu imetaja, lakini kwa ujumla inazungumza ya kwamba kuchunga nidhamu.
ndio ndio
Bali hata hivyo hiyo umetaja, kuna mtu mzee mmoja jina lake ndio nimesahau, shekhe mmoja alikuwa ni mtu taabani, yani si mtu tajiri sana, lakini kajitahidi kaandika kijitabu kidogo kilikuwa kinazungumza kuhusu sheria au nidhamu ya kuchunga katika uendeshaji wa magari, katika watembeaji wenye kutembea katika barabara, katika Uislamu.
ndio ndio
Kijitabu kidogo ndio wa kwanza. Hata kitabu hicho kuna mmoja katika waliosafiri aliyeenda katika nchi hizi za magharibi, ambapo wao wanajitahidi kuhakikisha vitabu vyote vilivyoko katika nchi za Kiislamu au mahali popote kitabu kimeandikwa katika Waislamu, maeneo ya Waislamu, vitabu hivyo vipatikane. Sasa alipoingia alienda kule, akamwambia sisi kuna sehemu ambayo tuna sehemu special ya vitabu vya Kiislamu, na kama sijakosea ni katika Vatican yenyewe, na kuna sehemu ya vitabu hivyo. Alipoingia katika mashekhe waliotembea, akaambia njoo, akaambia angalia, hata kitabu hichi kidogo tuko nacho. Unajua hiki kitabu kipi ambacho kimeandikwa kuhusu sheria za utembeaji barabarani, za traffic na mtu kuvuka na nini, zilikuwa zimewekwa kijitabu wako nacho, kwa sababu wanajua umuhimu wa kitu kama hicho pia.
Mm. Mm.
Sasa na vile wanabidii na vitabu vya Kiislamu. Sasa ni katika mambo ambayo tunakuta. Kwa hivyo kuchunga nidhamu ni kitu ambacho kiko ni katika sheria ya Kiislamu.
Mm. Mm.
Maulama pia wanatoa fatwa kufatana na mafunzo ya Kiislamu.
Mm.
Na pia vile vile katika mambo kama haya nidhamu huwezi kutupa. Kwa mfano kama vile unaona miba unaitupa njiani, hiyo ni ukosefu wa nidhamu.
Mm. Ndio. Mm.
Kama vile na watu wengine pia hutupa takataka njiani, mtu akiwa kwenye gari anatupa tu hivi hivi, hiyo ni kukosa nidhamu, na Uislamu unakataza.
Mm.
Unatakana mtu aweke katika mazingira pia, achunge nidhamu ambayo iko ya mazingira pia vile vile, na mambo kama haya. Haya ni mambo ambayo yamewekwa katika, lau kama watu wote watakuwa kifata mambo kama ya, nchi itakuwa vipi? Jamii itakuwa vipi? Itakuwa imeendelea.
Tanyoka.
Lakini watu hawajali uchafu. Hata ona kwa mfano kama sasa hizi takataka barabara unakuta, au njia, mtu anakuja anaiharibu labda kwa magari mazito au nini, au barabara imeharibika karibu naye, maji yanakusanyika hapo, mvua, alafu yale yanatia uchafu kwenye kuta za mji na nini.
Mm.
Sasa nidhamu ni kwamba sehemu kama hii ukiona watu wanafinika, hiyo ndio nidhamu katika maisha, sio kuiacha iharibike, iharibu nchi, ilete magonjwa, ilete nini sura mbaya kwenye nchi pia vile vile.
Ndio. Mm. Mm.
Nyingine ni nidhamu katika ibada. Kwa hivyo tumeelewa katika sheria, katika ibada sasa.
Mm. Ndio. Mm.
Nidhamu katika ibada ni kwamba hata katika kufanya ibada lazima mtu awe na nidhamu. Huwezi kuja tu kuingilia, kuna daraja ambazo ziko. Leo mtu amesilimu, hata Qur'ani iliposhuka katika wakati wa Mtume miaka 13, miaka 10 aliishi Maka, alafu kisha Madina.
Mm.
Na ile miaka ya kwanza ilikuwa zaidi ya aya zilikuwa zikishuka kuhusu imani, kukuza watu imani.
Mm.
Miaka hii mingine iliyokuja ilikuwa ni ya sheria, na hata sheria ilipokuja haikukumwagika tu mara moja ghafla fwap, ilikuwa tadrij, kwa taratibu.
Kwenye sheria. Tadrij. Mm.
Sasa tukirudi pia vile vile, mtu labda leo amesilimu, hawezi kumlazimisha mara moja.
Mm.
Hata hadithi pia ndio kama ile tulisema ya kwamba imani ni mirkati, ni daraja, panda polepole pole.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaambiwa, hadithi pia inasema ya kwamba mtu ambaye yuko katika daraja ya 10 asimlazimishe mtu ambaye yuko katika daraja ya kwanza au ya pili kufanya yale yaliyoko katika daraja ya 10. Utamvunja. Basi mpeleke polepole, mpandishe step polepole.
Pole pole taratibu.
Kuna mtu ambaye kasilimu, alikuwa ni Myahudi.
Ndio.
Aliposilimu, aliyemsilimisha baada ya kusilimu akamwambia twende kuswali, kamchukua siku ya kwanza msikitini asubuhi.
Mm. Swala tu subhi.
Salat ndio ya kwanza, mara ya kwanza akaswali naye.
Hajazoea huyo mtu.
Basi akamwambia tukae kae kidogo, adhuhuri haiko mbali, kuna swala nyingine tufanye fanye dua uradi na nini. Basi wakakaa mpaka adhuhuri. Kaambia alasiri haiko mbali kidogo, tusubiri kidogo ibada, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Alasiri kafika, wakaswali.
Ah, saa 10 bwana, saa 12 hapa hapa magharibi.
Sio magharibi tu iko hapa hapa, tumalize basi kuisha isha basi, sasa ndio twende nyumbani.
Isha. Ah.
Yule akamwambia, hii dini naona siwezani nayo, mimi na majukumu na mke na watoto wanahitaji kula na kunywa. Ikiwa mimi nitaishi kwenye misikiti tu nikifanya ibada nitakuweza mimi?
Bwana, mambo haya nikifanya hivi nakuwaje?
Sasa huyu wewe ushafika daraja huko za juu na labda riziki yako ushapanga.
Ushaipanga?
Leo huyo umemsilimisha, leo unataka afanye kila kitu kwa siku moja, au atafikia daraja zile za nini mukarabina, na hali ya kuwa yeye ndio mwenye leo amefika tu kwenye Uislamu.
Mm. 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 Shida hiyo, ndio shida hiyo.
Basi huyo kaacha Uislamu, kaacha dini kwa sababu ya nini?
Mm.
Ya nini?
Mm.
Kubebeshwa mzigo mkubwa ambao hawezani nao.
Dakika moja Sheikh.
Kuna hadithi ambayo inazungumzia jambo kama hili, hata ingawa tutakuja kuendelea.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, inna hadha din matin faaughilu fihi birifqin wala tukrihu ibadata Allahi ila ibadihi.
Mm. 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 Mm.
ila ibadillahi. Anasema ya kwamba hii dini ya Uislamu ni pana, ni kubwa, faughilu fihi birifqin, basi ingia ndani yake pole pole, kwa taratibu, kwa ulaini, usiingie kwa nguvu, basi pole pole, ni pana, hutaifikia mwisho tu. Faaikulu fihi birifqin wala tukrihu ibadallah, na wala au tukarihu ibadallah, ibadatillahi ila ibadati ila ibadillah, yani na wala msiwachukizishe, usiwachukishe, msiwafanye wakachukia wa nini waja wa Mwenyezi Mungu ibada ya Mwenyezi Mungu, kama vile
Usifanye ukaichukia ibada ya Mwenyezi Mungu.
kama alivyofanya huyo mtu.
Alifanya bwana kwa huyu mimi.
Sasa hii inataka nini? Mtu awe na subira.
Naam, naam. Shukran sana Shekhe, shukran sana. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Hadi wakati mwingine tukikutana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.